Kina mama oye, msichukie, lakini maendeleo sio mikopo tu, ndugu zangu. Maendeleo yako mengi. Sisi kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo, mbunge wa jimbo amefanya juhudi kubwa kuanzisha SACCOS ya wilaya, na sisi tunamuunga mkono, na nadhani ndivyo ulivyotuambia Mheshimiwa mbunge kwamba mje mniunge mkono ili nianzishe SACCOS ngazi ya wilaya, akina mama zangu wasio wanahangaika katika swala zima la mikopo. Mheshimiwa, nimekosea? Kwa hiyo swala hilo la fedha za kutosha kuwakopesha wanawake tunashughulikia, na nadhani hata Mheshimiwa mbunge wa viti maalum ndio agenda yake. Tutaona ni namna gani tutasaidiana katika eneo hilo baadaye, na wenyewe watapata fursa ya kuzungumza. Ni utangulizi tu huu, kwa sababu nimetaka kutoa semina yangu hii mwanzo mwanzo. Naomba sasa nizungumze yale ambayo mimi nilikuwa nimeyabeba. Swala zima la vifo vya kina mama wajawazito likoje hapa? Lipo halipo? Niwapongeze, halipo? Lipo kwa kiwango gani? Kikubwa kwa kiasi tunalo, eh? Haya jamani, makamu wa rais alipokuja katika mkoa wetu, wilaya zingine, na sasa hivi anapanga kuja hapa, nilikuwa nawaomba changamoto hizi ziko kwa kiwango gani na ziko wapi na tumefanya nini na tunaendelea kufanya nini, tunaelewana? Ili atakapokuja kila kiongozi kwa nafasi yake. Sisi ni viongozi, sikatai, lakini sisi ni viongozi tunaotokana na nyinyi, na nyinyi ndio mko karibu na wananchi wetu. Kwa hiyo masuala haya, changamoto hizi, anayeanza kuguswa wa kwanza ni nyinyi viongozi wenzetu. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa wa kusema sasa basi, hivi vifo vya kina mama, mama anayekwenda kuleta maisha duniani si lazima afe. Kwa nini afe? Sasa hatutaki tena, lakini tunafanya nini? Lazima tukae chini tupange mipango sahihi ya kusema sasa vifo hivi vikome. Juzi Babati nilipata pendekezo moja ambalo nadhani vizuri nikashare na nyinyi. Kuna mama mmoja akasema, mimi hili la ukeketaji limekuwa kero sana, na katika wilaya ya Babati vijijini wanawake na watoto wote wamekeketwa. Huo ndio ukweli, hata kama hamuoni ni kweli. Nikasema sasa tunafanya nini? Wakasema, mheshimiwa mbunge, tukuambie kitu. Hey. Akasema watoto wanakeketwa wakiwa wadogo sana. Waheshimiwa, si matusi, naomba tu nyinyi ni viongozi tuzungumzie haya hili jambo ambalo ni kero ndani ya mkoa wetu. Akasema mimi natoa ushauri, watoto wa kike wote ngazi ya chekechea na ngazi ya shule ya msingi watafutwe madaktari wakakaguliwe, tupate takwimu sahihi, na hiyo itakomesha, kwa sababu kama watoto wote wataenda kupekuliwa na kukaguliwa itakuwa ni aibu, na wazazi wanaoruhusu kitendo hicho wachukuliwe hatua, la sivyo hatuwezi kutoka. Jamani, hilo mliona ni sahihi? Mimi nilikubaliana nalo,